Nia moja, taifa moja.
Pamoja na kuwakumbusha majukumu yenu, nini wajibu wenu wa kwenda kufanya kwenye kata, tulitaka tuelewe, tuwaeleze na hawa upande wa pili waweze kujua nini majukumu yenu. Naamini wakitoka hapa hao ndugu zanguni, hawa watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wenyeviti wa vijiji na nyinyi, watafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa nanyi, kwa sababu tayari watakuwa wameshajua nini wajibu wenu mkiwa kule kwenye kata. Na kufanya hivyo basi, tuna imani kabisa kwamba ile migongano midogo midogo ambayo huwa inatokea huko haitakuwepo na mtafanya kazi kwa ushirikiano, na tuna uhakika kabisa kwamba kwenye kata bila uhalifu itawezekana.
Jeshi la Polisi nchini kupitia Kamisheni ya Polisi Jamii limewataka viongozi wa kata, mitaa na vijiji kuhakikisha wanashirikiana vyema na polisi kata ili kutokomeza kabisa vitendo vya uhalifu ikiwemo ukatili wa kijinsia kwa watoto. Akizungumza katika kikao kazi kilichojumuisha viongozi wa kata, mitaa na vijiji pamoja na polisi kata mkoani Morogoro, Kamishna msaidizi wa polisi Ulrich Matei kutoka Kamisheni ya Polisi Jamii makao makuu Dodoma amesema lengo la kukutana na viongozi hao ni kubainisha wajibu wao katika kushirikiana na jeshi hilo kutokomeza vitendo vya uhalifu katika jamii. Hii ni Nia24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Ndiyo, lengo letu ilikuwa ni kujaribu kutengeneza mazingira wezeshi ya ushirikishaji wa jamii. Yaani namna gani sasa polisi tunashirikiana na jamii kuweza kuhakikisha kwamba usalama unatamalaki kwenye maeneo yote nchini. Tunaona kuna vitu ambavyo wananchi wanadai kwao. Moja ni hilo la feedback, kwamba mtu akikamatwa feedback inakuwaje. Lakini la pili ni thamani, kuthaminiwa. Wao viongozi wa serikali za mitaa wote wanataka wakija kwenye vituo vya polisi waheshimike kama walivyo watu wengine wanavyoheshimika. Yaani waonekane na wao ni watu wanahitaji kuheshimiwa. Na mimi sioni kama ni tatizo. Jeshi la polisi tutaendelea kuwaheshimu ili mradi wanafanya kazi zile za usalama kwenye maeneo yao. Na kikubwa nilichosema, uhalifu unaanzia kwenye mitaa na vijiji. Mijini ni kwenye mitaa na vijijini. Sehemu hizo mbili tu. Tutengeneze yani yale mahusiano mazuri, mashirikiano kati ya polisi pamoja na wale viongozi wa mitaa na vijiji, kuhakikisha kwamba kila kinachoendelea polisi tuna taarifa na wao wananchi wale wana taarifa, wanatupa zile taarifa, tutapata intelligence information, tutashirikiana kukamata wahalifu, tutapeleka kituoni kama ni kupeleleza, kupeleka mahakamani, na pia tukawapa mrejesho kilichotokea baada ya wale watu kufikishwa mahakamani, kama wameachiwa sawa, kama wamepewa dhamana, kama ilivyo haki yao sawa. Tukitengeneza mazingira ya uwazi hakuna shida. Lakini kwenye kikao hichi pia cha Morogoro tumeona baadhi ya viongozi wameridhia kabisa kwamba ushirikiano uliopo, na baada ya Afande IG pia Afande Camillus Wambura kupeleka maskari kata kwenye maeneo yao, amani imetamalaki vizuri sana na wamefanya kazi kwa nani sana, kwa uwazi sana. Kwa hiyo sisi tunataka kuendeleza kwamba swala hilo liendelezwe kwenye maeneo yetu yote nchini, kwenye katakata zetu hizi, kwenye hii mitaa na vijiji, hilo hilo liendelee. Tuendelee tukatoe elimu kwa wale wananchi. Kikamata mtuhumiwa mpeleke kituoni. Lakini tuende vijana wetu wa usalama wetu kwanza waende mashuleni wakotoe elimu hizo za ukatili kwa wanafunzi wa shule ya msingi, sekondari na vyuo, ili kupunguza haya makesi ya ukatili yasiendelee kutamalaki kwenye maeneo yetu. Ni kweli kabisa kwamba jamii sehemu nyingi inataka sana kupata mrejesho. Wakimkamata mhalifu akimpeleka kituoni, anataka kujua kilichoendelea baada ya kumfikisha kituoni ni kitu gani. Na tumesema kwamba ni vizuri jeshi la polisi tukajipanga pia kuwajulisha wale wananchi kwamba kilichokuwepo, kilichokuwa kinaendelea, ili kumfanya naye mkawa mnashirikiana kwa pamoja. Hilo ni endelevu. Na nitoe rai tu kwa askari wote wa jeshi, lazima watoe mrejesho kule kwa wale wananchi, hasa viongozi ambao wanatusaidia kwenye hizi kazi. Hawa wanaokuja kufanya hizi kazi za kukamata wahalifu wanapeleka kituoni, wengi ni walinzi wa amani ambao wengi ni maafisa tarafa, watendaji wa kata na mitaa pamoja na wa vijiji, wote wanafanya hizo kazi, na wengine viongozi wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Hawa wote lengo lao ni kuhakikisha usalama wa nchi yetu. Mimi nasema ni wabia katika kuleta usalama wa nchi hii. Sasa sioni kwa nini tufiche jeshi la polisi, tusiwaambie matokeo yanayotokea huku ni siri. Ni vizuri tukiwa wazi kwenye swala la transparency, kila mtu atatuelewa vizuri. Kwa hiyo nitoe rai kwa askari jeshi wote na makamanda wote wa mikoa ya Tanzania watengeneze mazingira ya kuongea na watendaji wao, kuwajulisha wale wananchi kwamba kilichoendelea kwenye kesi yako ni 1 2 3, iendelee kutolewa kama kawaida. Hiyo itatusaidia kuleta ule uwazi, transparency, na watu wengi wataendelea kufanya kazi na kuupa ushirikiano chanya jeshi la polisi.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Agnes Mwayombo, nafanya kazi dawati la jinsia na watoto makao makuu ya polisi. Dawati la jinsia na watoto kazi yake kubwa ni kushughulikia kesi zote za ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto. Kwa sasa hali ilivyo ndani ya nchi yetu kwa masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto, tunasumbuliwa sana na makosa ya kubaka na kulawiti. Ndio makosa makubwa ya tunayosumbuka nayo kwenye jamii tulionayo. Kila mkoa ukipita, ukifika, utakutana na matukio ya kubaka na kulawiti.
Nini kifanyike?
Kitu kikubwa tunachoihamasisha jamii irudi kwenye malezi. Kitu kikubwa kinachochangia matukio ya kubaka na kulawiti yanakuwa mengi ni kushindwa kwa malezi. Wazazi wengi tumeachia majukumu mabinti zetu wa kazi au vijana tuliowaajiri ndio wamekuwa wasimamizi wakubwa wa watoto tulionao kwenye jamii. Kwa hiyo kikubwa tunachoshauri jamii iwe jirani na watoto wao, izungumze, iwaambie ukweli watoto wao kwamba jamii tulionao saizi imebadilika kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Jamii imebadilika, kuna mambo mengi yanatokea kulingana na mfumo wa jamii tulionao saizi. Kwa hiyo kikubwa jamii ikae chini, iwaeleze watoto mambo yote yaliyopo ndani ya jamii. Tumchukulie mtoto wa jirani yako saizi ni ndugu, turudishe ule uhusiano wa zamani tuliokuwa nao kwamba mtoto wa jirani ni mwanao. Lakini saizi jamii ilivyo saizi tunavyoishi, mtoto wa jirani tumemchukulia kama sio mtoto wako, hata akiwa na tatizo hatuwezi kumsaidia. Kikubwa tunaishauri jamii tukae pamoja kama ndugu, tutaweza kutatua matatizo ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto. Sisi jeshi la polisi pekee yetu hatuwezi kutatua haya matatizo bila kuwa na ushirikiano mkubwa na jamii. Na matatizo haya yanatokea kwenye familia tulionayo ndani ya familia. Unakuta anayefanya ni baba, mama, kaka, dada. Lakini kama familia yenyewe itaamua kukaa chini na kuishauri na kuongea masuala ya kuzuia haya matukio, yataweza kuisha kabisa.